Lakini demu huwezi lea mtoto mwenye si wako. Siwezi kabisa.
Shika salamu mama.
Siwezi.
Ni rare sana kupata.
Ni rare.
Mama ni mwanamke analea mtoto
Me on my side naweza nikalea mtoto mwenye si wangu.
Kwa mfano mimi nimezaa mtoto na tumeachana na baba mtoto wangu, ameoa mwanamke mwingine. Siwezi peleka mtoto wangu alelewe na huyo mwanamke. Obvious huyo mwanamke atamtesa, hatapenda mtoto wangu. Obvious.
Hivyo ndio sisi bado tutakuwa. Hivyo ndio tutakuwa.
Wanawake.
Acha nikwambie kitu moja.
Hello guys, welcome to my channel and I'm your girl Mercy Junne. Consider subscribing. And here we have amazing and hot topic. Can you date someone who has a kid? And I have amazing, amazing people here. Let them introduce themselves. Tuanzie hapa, ni aje?
Poa sana.
Jina?
Naitwa HarrietK.
Okay.
Yeah guys, I'm Moha. Yeah, niko kwa crowd ya the Mercy.
Next.
Kabisa, mimi ni LamonikeTV. Itabidi usongeshe sasa tusikike kabisa, sisi tu enjoy maisha. Sio?
Yeah,
kabisa.
Kabisa.
Mike Leakey mwenyewe.
Mike what?
Mike Leakey ndani ya Mercy Junne.
Rada ni gani mazee? JohncenaSilver na ndani ya Mercy Junne mazee. Make sure umesubscribe. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki.
Sasa tuendelee na story.
So, question, can you date someone who has a kid?
By the way,
For me, no, I can't.
Bro.
Why?
Let me tell you guys, for me, no.
Why?
A person has a kid.
Acheni niwaambie kitu moja. For me, naweza tu lea na kuchunga damu yangu nimezaa. Cause huyu mtoto akizaliwa, sijui na sijua utamu.
Ai, bro.
Walipatana wapi?
Walipatana wapi?
Unamsupport, you can't date someone.
100%.
Guys, acheni niulize swali moja. Huyu msee mwingine akisikia utamu yenye huyu mtoto nilikuwa So, tuna guy for us men tunaleanga hii utamu.
Bro. Not for us men, I'm a man.
For you.
For me as a man.
For us men.
For me and you.
Yeah, for me and my man. I think damu
Mimi hapana.
Relax, relax, relax. Unajua kelele haisaidii na kusema for us men ukinikilu inaniuma bro.
Inaniuma.
Kuuma bro.
Mbona ikuume?
Bro.
Ngoja nikuulize kitu moja.
Uliza.
So unasema huwezi date mtu ambaye ana mtoto, si ndio?
Yes.
What if wewe pia ulizaa mtoto nje, alafu kuna mwingine ambaye anamlea?
Mimi siwezi zaa mtoto nimwache nje.
Mkiachana na huyo.
Nitalea mimi nikizaa mtoto nje, mimi nitalea for real.
Exactly.
Watu wachana.
Hawezi. Hawezi achana. Nani?
Anatumia kinga. Anatumia kinga.
Anatumia kinga, sasa sitaki kuzaa mapema, unaona? So for me it's a no.
Yes.
It's a no.
So, Okay, let me give you let me just give my opinion.
A big no.
Okay.
Yes.
Umesema huwezi lea mtoto ambaye maybe si wako.
Yeah.
Okay, on my side, let me just talk on my side. Mimi for sure, mimi lazima nilee mtoto. Acha niangalie kwa kamera kule kabisa. Mimi nitalea mtoto ambaye si wangu. Kwa nini? Pia maybe kuna wakati fulani maybe nitaweza kuja kuwa na mtoto kando ya ndoa. Anyway,
Sasa unaona hiyo ni cheating.
Hiyo ni cheating.
No, that's not being honest. That's not being honest.
Ana sanitize
Yeah, that's not being honest.
Give me time to explain, man. Unajua kuna ile relax mazee.
Cheating.
Give me time to explain.
Cheating.
I'll show you. You know, it's only because you don't know what I'm trying to say. Okay? Give me time to explain. At least nimalize kitu ambacho nasema. Okay? Mimi kitu nasema hivi, maybe nitaweza pata mtoto nje ya ndoa, si nje ya ndoa. Maybe for example tumepata mtoto. Maybe, let me just assume niko kwa ndoa, si ndio? Nimepata mtoto. Nimepata mtoto. Unajua sisi binadamu huenda tukakosana kwa njia tofauti tofauti, unaelewa? So maybe for example tumekosana, yule mwanamke wangu ameolewa sehemu tofauti.
That's different.
So why are you saying cheating then?
That's the
Umeuliza swali, kama unaweza date mdemu ako na mtoto.
Dem ako na No.
Yeah,
A big no.
A big no.
That's different
For you.
Hebu tupatie reason yako, Mike.
That's different marriage.
Wacha Mike atupe reason yake why.
Kwa hiyo umesema no ama yes? Kwanza kwa
Mimi nitaweza date, kwani ni kesho?
Kwanza unajua mama mtoto Wajai achana na baba yake. Hiyo ni kitu ya kwanza. The mother and the father.
Don't achana.
No, no.
Wanaachana, guy.
Acha niulize.
Wapi?
Niko na swali.
Yes, Yes.
Wewe Mike. Uko na mtoto wewe?
Of course.
Swali lingine.
Si nje.
Mliachana na mama mtoi, si ndio?
Si ndio?
Yeah.
Lakini bado mnaongea.
Mtoto ni wao, nani ako naye?
Ni wewe. Huwezi achilia mtoto.
Acha nikwambie.
Na uko na dem, na uko na dem.
Sina dem.
Ni ya for real.
Huyo mtoto yuko hapa.
Wewe ndio unajua uchungu wa mtoto.
Kwetu.
Kwenu.
Yes.
Kwenu wapi?
Yes, huyo mtu ako na mtoi.
Na yeye ndo kuna yeye.
Wacha nikwambie, unajua kwa mwanaume
Tuliachana naye but we talk.
Waliachana mama mtoi.
Lakini wanaongea.
Ako na mtoi juu mama yake mtoi yuko USA.
Sasa akiwa USA inanihusu na nini?
Hayuko Kenya ndio maana
Inanihusu na nini?
Unaona kuna mtoi yeye hivyo. Lakini si ati uende ukatane na dem hivi nje.
No. Huwezi Ngoja nikuulize. For example, mimi kitu najua kabisa, hata mwezi ni convince mazee. Mimi ni mtu ambaye unajua kuna ule tunaita ubinadamu. Unaelewa? Unajua binadamu ni nini? Hebu explain the word of
Si mimi ni binadamu.
Wacha kwanza niwaambie, huyu ako na mtoi juu anajua anatumiwa pesa na mama.
Choma.
So in short, just because of money.
No.
Silver. Silver tunakuona.
Just because of money. Okay, let me tell you something, bro. What if, ngoja nikuulize kitu moja, bro. What if upate mamako alikuja na wewe kwenu?
Mama hawezi kuja na mimi kwetu. Mbona
Don't say mama hawezi kuja. What if?
Mimi najitenga cause unajua acha nikwambie kitu moja iko kwa akili yangu ni hadi nikichukua mtoi na mamake ni kwenda nitapenda mamake, lakini huyu mtoi ndishi kumwekea tu kale.
Hautampenda, sio kuna
Nyamaza, enda kala miaka mingi. Sasa kuja kumpenda juu si damu yangu, hii ni damu yake.
Na unanipenda aje na upendi mtoto?
Zi bro.
Sina Kwa sababu nilipatana naye kwa njia, sikupatana na mtoto kwa njia.
Muulize Muulize kitu moja. Si alikuwa ashakueleza.
Kama nilipatana naye kwa njia.
Sikupatana na
Kama kuna mtoto.
Alikuelezea, sikia.
Nikatae na mtoto wangu.
Mpende mtoto bana.
Mpende mtoto kama umtaki.
Achana naye.
Hivyo sasa.
Usitake kumkula.
Yeah, kabisa.
Lakini anyway,
Hivyo.
Sasa achana na yeye kama utaki.
Hivyo. Mama uko wapi?
Anipende na mtoto
Mama uko wapi?
Tuambie
Uko wapi?
Mwana niko na swali.
Uliza.
Na mama mtoi yani umepata demu ako na mtoi, si ndio? Anataka kukupea kitu, unaweza kataa?
Ako na mtoi?
Kukulana, unataka kukulana, kukulana
Sawa. Kukulana tutakulana sana.
Sawa.
Hapo tutakulana hadi kesho.
Aya, mi side yangu mi siwezi date mwanaume ako na mtoi honestly. Kwa sababu aje? Mimi mwanamke tunakuanga na roho chafu. Huwezi lea mtoto mwenye si wako. Honestly kama mimi mi siwezi, but maybe mwanaume anaweza, lakini demu huwezi lea mtoto mwenye si wako. Siwezi kabisa.
Shika salami mama.
Siwezi.
Ni rare sana kupata.
Ni rare.
Mama ni mwanamke analea mtoto
Me on my side naweza nikalea mtoto mwenye si wangu.
Kwa mfano mimi nimezaa mtoto na tumeachana na baba mtoto wangu, ameoa mwanamke mwingine.
Na
Siwezi peleka mtoto wangu alelewe na huyo mwanamke. Obvious huyo mwanamke atamtesa, hatapenda mtoto wangu. Obvious.
Hivyo ndio sisi bado tutakuwa. Hivyo ndio tutakuwa.
Wanawake.
Acha nikwambie kitu moja.
Mwanamke hawezi.
99%.
Acha niambia watu wako hapa hivi, acheni niwaambie.
Lakini ongea point, maana nitakukatisha. Usipoongea point mimi Point safi.
Nitawapiga point. We, ukitaka kuzaa mtoto, ngoja point ifike. Ikisha ngoja time ifike. Time ikishafika, chagua mwanaume mwenye utaweza kana.
Hakunanga cha
Mmependana bana, hiyo kitu unashikanga tu bana.
Hiyo si kitu unaandika barua.
Barua.
Hiyo kitu unashikanga na ni hivyo.
Na mbona kama unapendana mbona mwachane? Kama mnapendana mbona mwachane?
Wapange uzazi.
Kama upendi.
Wapange uzazi.
Kama upendi
Acha niwaambie kitu moja, kama kunyanduana msizae hivyo.
Kama upendi
Relax bro. Tumesema imekuja by mistake.
Mfunge.
Sikia, unajua mmekuwa kama mnanishinda lakini sioni kama mnanishinda kelele.
Acha mtoto.
Unajua kuna tofauti ya kelele.
Hakuna kelele, we are making points here.
No, you're not making any point, bro. Let me tell you
Andika chini point, let me write.
something.
Me on my side naweza date mtu ako na mtoto. So long as ako loyal na ananipenda na I'm satisfied, I'm okay. So long as najua napendwa na ako loyal to me, I'm okay. Nitamdate.
Which kupendwa?
Mimi nitalea mtoto.
Hizo pesa utatoa
First thing kumbuka, mtu yako innocent.
Mwenye si wako.
Mtu yako very innocent.
Okay, sasa
Sikiza.
Na venye mnakuanga roho chafu.
No, si wote wako roho. No, acha nikwambie.
Huyo ndiye kikao.
Ndivyo.
Huyu mtu yako innocent, ako very innocent. Mbona nimchukie? I can't.
Anakuanga roho juu. Acha niwaambie kitu moja.
No, so long as babake ananipenda, I'm okay.
Unanipenda.
Haiwezekani.
Tunakaa si ndio?
Unanipenda, nitatumia ile family planning na unanipenda.
Anatumiaje family planning?
Umeanza kuruka.
Unataka niweke family planning unichezee?
Umeanza kuruka. So umeanza kuruka hii side.
Ai.
No, hajaruka bado, sikia.
Sijaruka.
It's only because you're not getting the points clear, bro.
Hiyo ni fact.
It's only because you're not getting the points clear.
Hiyo ni fact. If you love me, kubali matokeo.
Kubali hadi mtoto, sawa?
Yeah.
Unaelewa? So kama for example mimi kwa kusema kweli mimi sasa hivi niambiwe huyu nipende mtu nikimwona tu hivi nimpende, hata kabla hajaniambia na mtoto nitampenda bado, unaelewa? Lakini akiniambia na mtoto bado nitampenda. Kwa nini? Because nimempenda na pia lazima nipende mtoto wake. Unasikia venye point inaingia vizuri mpaka umenyamaza.
Hapana.
Najaribu kukusikiza.
Najaribu Come back, come back.
kukusikiza. Najaribu kukusikiza.
Okay.
Ndio come back.
Say something, say something.
Ndio, malizia conversation, bro. Malizia conversation.
Okay, hujanielewa. Mimi I think nimemaliza venye nikwambia lazima nipende mtoto Unaelewa?
Na mamake.
So unaweza date?
Of course. Why not?
Na Silver
You guys.
Hakunanga kitu cha ati nilipata mtoto
Hajatuambia yeye point yake.
Hawa watu ni wa Tanzania ama ni wa Kenya?
They are not
Na venye ni kugumu. Na venye sasa ni kugumu, hakuna pesa totally.
So, acha nikuulize bro. So ni pesa unalilia.
Unajua ni kugumu, usipende.
Kuna difference.
Achana na msichana
Na wewe kama utajua utaniacha usizae.
So bro, Bro, sikia.
Fanya family planning.
Bro, nimepata point yako bro.
Siku hizi nyinyi mnatuforce kufanya shit, sisi tunawaforce.
Point yako nimeipata bro.
Sasa kama tunapendana.
Point yako nishaipata.
Tunapendana, mbona
Point yangu ni gani?
Nishaipata. Unajua mimi ni mtu ambaye ana take time kusikiza venye unasema.
Okay. Ndio hiyo.
Point yako nishaipata.
Ndio hiyo.
Sasa wewe bro, nimekuja kurealize wewe ni yule mtu ambaye anapenda kuichi kuichi, lakini maybe akipenda mimba anaruka.
Si mambo na kuichi kuichi.
Umesema
Siku hizi girls ndo wana push kitu tufanye, unaona? Si tumechoka na hizi shit.
Bro, sikia, wacha kuzi, you know, ni mara mingi nimekuambia don't use the word sisi tumechoka. No, sisi sijachoka.
Sisi, kwani you're not a man? You are a man and you know these things.
Of course I'm a man, but mimi si forciwa.
Sisi.
Si forciwa.
Ana pretend.
Si forciwa bro.
So bado hizi shit bado unapenda?
Of course I love them, nigga. What's wrong with you?
Ndo bado unazipenda?
That's why nimesema sikia.
Waliachana na wako na watoto warudiane saa hii.
Bas.
Warudiane tena.
Enda ulee bibi yako na mtoto wako.
Warudiane.
So umeruka tena.
Mtu adili na mtu wake.
Ulizeni Ulizeni tu Silver kitu.
Unapewa mwenzako.
Silver, nikuulize aje? Nikuulize aje saa hizi? Fuck, kwani point yangu imeenda?
Hauna point bro. Shika, ongea, ongea. Shika.
Point imeenda.
Ana point hii.
Unaweza lea mtoto.
Acha point zako ziko maana.
Acha aulize kwanza.
Ziko kavu kavu.
Acha aulize nitamjibu.
Sawa, acha Silver.